Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sugu ni miongoni mwa watu ambao wameadhimisha siku ya mashujaa wa Chadema. Siku ya mashujaa wa Chadema ilikuwa ni siku ya hapo jana tarehe 7. Joseph Mbilinyi ametumia mtandao wa Twitter kumenzi mama yake mzazi. Anasema mwaka 2018 alipoteza mama yake mzazi kwa sababu ya shughuli za kisiasa. Nataka nisome alichoandika Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu katika mtandao wa Twitter alivyomenzi mama yake mzazi katika siku ya mashujaa wa Chadema. Na nukuu, nahitimisha siku hii ya mashujaa wetu Septemba 7 mwaka 2025 kwa dedication kwa mama yangu mzazi Desdilia. Yeye pia ni shujaa kwani ni mhanga wa siasa hizi za mabavu na uonevu za Bongo. Kifo chake kilichangiwa na siasa hizi baada ya mimi kufungwa gerezani kisiasa mwaka 2018. Hashtag no reform no election. Hayo ni maneno mazito kwelikweli ambayo Ali Jongwe Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu ameandika katika mtandao wa Twitter. Anasema kwamba kifo cha mama yake mzazi ambaye alikuwa anafahamika kama Desdilia alifariki mwaka 2018 baada ya Sugu kuweza kufungwa gerezani mwaka 2018 na msongo wa mawazo au mama yake huenda hakukubali kwa kile ambacho kilitokea kufungwa kwa Joseph Mbilinyi. Ndio maana amesema kifo chake kimechangizwa au kimechagizwa na masuala ya kisiasa, hasa siasa za Bongo ambazo anaamini kwamba yeye kwa mtazamo wa Joseph Mbilinyi anasema ni siasa za mabavu na uonevu. Una maoni gani? Mna maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Adelil Jong au Joseph Mbilinyi katika mtandao wa Twitter almaarufu kama Sugu? Shusha maoni yako hapo katika sehemu ya comment section, nitakuja kuyapitia nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika Joseph Mbilinyi katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Diwa KTV, karibu katika maswala ya kisiasa. Tuna wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.